Mungu alituweza jambo moja ambalo kila mmoja, hata we mjanja kiasi gani, ila ukikaa peke yako lazima ufikirie na uchanganyikiwe na usipate majibu. Mwisho wa siku nabaki kusema Mungu nisaidie. Jambo lenyewe ambalo kila mwanadamu ambaye yupo duniani na yuko hai hataki hata kulisikia, japo lazima limkute, ni kifo. Na sasa hivi nataka nikuonyeshe au nikujuze, nikukumbushe baadhi ya watu mastaa maarufu, hasa wasanii ambao wamepoteza uhai wao katika kipindi ambacho ni ghafla, na baadhi ya wengine wamekuwa kidogo wakiumwa, lakini kutokana na kazi zao, kutokana na kile ambacho wamekiacha, yaani kutokana na legacy ambayo wameiacha duniani, imekuwa ni kumbukumbu tosha kwetu sisi kuwakumbuka kwa yale ambayo wameyafanya kwenye mziki au kwenye movie. Sasa hivi kidogo tu ghafla tumepotelewa na mtu maarufu sana nguri, mzee wetu ambaye alikuwa kiongozi mzuri sana kwenye swala zima la movie, na alikuwa anafanya vizuri kwenye swala la kuchekesha, alikuwa anatendea haki vizuri sana. Tukianza na mzee Jengua ambaye sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye tutamkumbuka na bado amefariki dunia akiwa amefanya mambo mengi kwenye swala zima la bongo movie, lakini pia hata kwenye swala la comedy alikuwa ni mtu ambaye amefanya mambo mengi sana mtazamaji, lakini hawezi kupingana na kifo, hawezi kupingana na Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ni mkuu wa yote. Hatimaye amefariki dunia, amelala kimya, hawezi kuamka na hawezi kujumuika na sisi tena, na hatujui kama yeye anatuona au la, lakini sisi hatuwezi kuzungumza naye lolote. Amefariki dunia mzee Jengua, kwa sasa hatuko naye. Lakini mtu mwingine ambaye kutokana na kazi zake ambazo amezifanya, na alikuwa ni mtu maarufu sana, na alikuwa anachipukia na kwenda kufanya vitu vikubwa zaidi, ambaye ni Kanumba. Steven Kanumba amefariki dunia mwaka 2012, ambapo hakika tutamkumbuka sana na kutokana na kazi zake nyingi ambazo amezifanya, na alikuwa anavuka boda kubwa sana mpaka Nigeria, amefanya na movie na wasanii wengi tu huko Nigeria. Mtazamaji, huyu ni Steven Kanumba, lakini kifo chake ilikuwa ni ghafla tu, yani usiku akaanguka kwenye bafu, unaambiwa chooni, akaanguka, lakini hakuweza tena kuamka, ikawa ndo safari yake imeishia pale. Na wengine wakazungumza maneno mengi sana kwamba huyu mtu kavutwa akachukuliwa na Freemasonry kwa sababu aligoma baadhi ya vitu kuviweka sawa, yani kutoa kafara, na kwa sababu alikuwa amekiuka masharti, basi ilibidi atoe kafara ya damu, tena damu ya ambayo anaipenda, yani mama yake mzazi. Steven Kanumba kaona si kesi, nichukue ni mwenyewe, lakini sio kumtoa mama yangu mzazi ambaye amehangaika na mimi mpaka sasa hivi. Ikawa safari yake imeishia hapo. Lakini sasa kuna wasanii wengine ambao pia tutawakumbuka kutokana na legacy ambayo ameiachia hapa duniani, hasa nchini Tanzania. Tukienda na msanii mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Godzilla. Godzilla alifariki tarehe 13 Aprili mwaka 2019. Huyu jamaa hakuugua sana, yani kifo chake ilikuwa ni ghafla tu pap. Jamaa tunaamka asubuhi tunaambiwa amefariki. Ilikuwa ni kila mmoja haamini kinachotokea, lakini Godzilla ambaye alikuwa anafanya mziki wa hip hop, lakini pia katika mziki wake alikuwa anafanya mziki wa hip hop ambapo yeye alikuwa anamkubali sana 50 Cent, ambaye ni msanii kutokea Marekani, na miondoko yake ukisikiliza vizuri alikuwa anafanya kama 50 Cent vile, lakini ndo hivyo, hatuna namna. Godzilla ameshakwenda, amepotea, na mpaka sasa hivi na uhakika Godzilla ameacha legacy kubwa sana mtazamaji. Lakini tukienda kwa msanii mwingine pia ambaye na yeye mziki wake aliufanya ameacha nafasi kubwa na pengo lake haliwezi kuzibika, lakini japo kwa Godzilla wanasema pengo lake ameliziba Billnass, na hata kabla ya kufariki kwamba Godzilla ameshafunikwa na Billnass. Sasa sijajua kwako wewe, mimi naamini kabisa kwamba mziki wa Godzilla na mziki wa Billnass, mimi naona kama ni kila mmoja anaimba kivyake. Godzilla alikuwa na ladha fulani hivi tamu mtazamaji, na Godzilla na huyu Billnass na yeye ana ladha yake ya kwake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo mtazamaji. Lakini kuna msanii mwingine pia ambaye tunaamka asubuhi hatuelewi imekuwaje, tunaambiwa taarifa za kifo, si mwingine bali ni Mbalamwezi. Mbalamwezi alifariki tarehe 15 Aprili Mwaka 2019, na hii Aprili wasanii wengi sana nakuwa wanafariki sana, sijajua ni kwa nini. Godzilla alifariki Aprili na huyu Mbalamwezi alifariki Aprili. Mbalamwezi na yeye alikuwa ametokea katika kundi, alikuwa anatokea katika kundi la The Mafik, lakini kwa sasa hivi pia na yeye hilo kundi alivyofariki likibaki na watu wawili ambao wanaendelea mpaka sasa hivi, lakini huyu jamaa na yeye kifo chake ilikuwa ni ghafla sana, na mpaka hivi ninavyoongea ndugu yetu hatuko naye toka 2019. Lakini mtu mwingine watatu ambaye tutamkumbuka pia ni Sam wa Ukweli. Alifariki ghafla tarehe ilikuwa ni Juni mwaka 2018 mtazamaji, na yeye ilikuwa ni hivyo, lakini japo kuna watu wengine wanasema alifariki kutokana na maradhi ya ukimwi, lakini anayejua ukweli wote ni ndugu zake wa karibu aliokuwa wanamuuguza. Lakini kwa sisi ilikuwa ni ghafla sana, kwa sababu taarifa tulizipata ghafla tu papo, mara tunaambiwa ndugu yetu amefariki dunia. Na msanii mwingine ambaye alikuwa anatokea katika kundi la THT, yani Tanzania House of Talent, ni Jesse Q. Alifariki 7 Aprili mwaka 2019. Hakika mwaka 2019 tuliondokea na watu ambao ni maarufu, ambao wengi sana. Kulikuwa na Godzilla, lakini pia Mbalamwezi na hatimaye ilikuwa ni Jesse. Kwa hiyo tasnia ya Bongo Flava ilikuwa imevamiwa fulani hivi, kwa sababu huyu alikuwa ni msanii wa tatu pia alikuwa amefariki, na yeye ilikuwa ni Aprili. Sasa hiyo Aprili ilifululiza matukio ya vifo kwa wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flava. Ilikuwa ni Godzilla alifariki, Mbalamwezi alifariki, na huyu sasa ni Jesse ambaye alikuwa anatokea katika House of Talent, Tanzania House of Talent. Na mtu mwingine ambaye huyu ni nguli ambaye angekuwepo kwa sasa hivi, nina uhakika mziki wa Bongo Flava au freestyle ingekuwa inafanya vizuri sana, ambaye ni Albert Mangwair. Mangwair alikuwa ni mtu fulani hivi, ladha yake mpaka kesho itakumbukwa. Alifariki 13 na ilikuwa 28 Mei mwaka 2013. Japo kifo chake ilikuwa ni ghafla tu, mtu unaambiwa asubuhi ameshindwa kuamka, na kifo chake kilikuwa kina utata mkubwa sana, japokuwa wengine wanadai kwamba alikuwa amemeza kete nyingi sana kwa ajili ya kusafirisha madawa ya kulevya, lakini ukweli wote wanaojua ni ndugu zake wa karibu na watu ambao alikuwepo nao karibu, ni nini ambacho kilimpelekea umauti Albert Mangwair. Na mimi ilikuwa ni mmoja wa watu ambao namkubali sana. Lakini mtu mwingine mwaka 2012 tutamkumbuka, ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Sharo Millionaire, alifariki 27 Novemba mwaka 2012 kwa ajali ya gari ambayo alikuwa ametokea Dar es Salaam akielekea Tanga kwa ajili ya kumpelekea mama yake mapochopocho. Inasemekana alikuwa anaenda kumpelekea mama yake pesa alafu arudi. Hebu fikiria, na kipindi hicho sidhani kama kulikuwa hakuna masuala ya mitandao, unaweza ukamtumia mama kwa njia ya pesa, hata kama ni kwa njia kwa jirani ukamtumia pesa alafu mama akaichukua hiyo pesa, lakini ilimlazimu lazima apande gari ampelekee pesa mama yake kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga. Hii ukinajua kifo kikianza kukutafuta unaweza ukafanya kila namna, lakini lazima kikupate. Basi hivyo Sharo Millionaire alitutoka. Na hatimaye kundi la TMK Family au Wanaume Family likapoteza mtu mwingine ambaye pia alikuwa anafanya vizuri sana, ambaye ni YP. Hapo kulikuwa na YP lakini pia pamoja na Waidashi. Hawa watu huyu YP akawa amefariki mwaka 2014, ilikuwa ni Oktoba 21. Wanaume Family wakapoteza mtu, TMK Wanaume Family wakapoteza ndugu yao hapo. Lakini pia mwaka 2013 Langa alifariki dunia, ilikuwa ni ghafla, ilikuwa ni tarehe 26 Desemba mwaka 2013, ambapo na yeye Langa, mzee wa hip hop nzuri laini tamu sana, ambaye alifariki dunia na yeye. Lakini pia bila kumsahau Banza Stone ambaye alifariki 17 Julai mwaka 2015 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Hakika huyu mzee au jamaa aliugua kwa muda mrefu sana, lakini baadaye akatutoka. Na mtu mwingine ambaye alifariki kifo chake kiliibua utata mzito sana ni John Walker ambaye alifariki ilikuwa 16 Februari mwaka 2016, ambapo alikuwa ni ajali ya gari ambapo alidondokewa na kifaa cha chuma na ambaye alikuwa yuko gereji, lakini baadaye akafariki hapo hapo na hakuwa na hata kwenda hospitali, lakini akafariki. Lakini pia mwaka 2017 Mei 17 Dogo Mfaume alifariki dunia, mwenye duka lake unaambia duka la dukani ambapo ndo ngoma yake ambapo ilikuwa imeifanya vizuri sana, naye alifariki dunia 2017. Huyo ni Dogo Mfaume. Mtazamaji, ndio maana kwambiaje, kifo kikikutaka lazima kikupate. Na Mbaya zaidi ni kwamba hatujui siku wala saa, dakika, lini, mwezi, mwaka, ni lini kifo kitakupata. Lakini mtu mwingine ambaye tupo naye kwa sasa hivi, msanii mwingine ambaye ni Jebi, alifariki Aprili 22 mwaka 2018. Jebi alikuwa anafanya vizuri sana naye kwenye game ya Bongo Flava, na yeye hatimaye akavuta tukawa hatupo naye. Jebi akafariki. Na kwa leo nikaona nikusogezee wasanii hao, nikukumbushe tu kwamba hawa watu walikuwa wamefanya mchango mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava na wengine Bongo Movie, na walikuwa wako vizuri sana. Mtazamaji, kama una lolote na kama kuna mtu mwingine ambaye ungependa labda tungemtaja hatujamtaja, ungeweza kuandika tu kwenye comment na sisi tukajua kwamba mtu fulani naye alifariki, kwa hiyo tutamkumbuka daima. Asante, endelea kutazama video nyingi kabisa ambazo zipo kwenye mziki, kwenye siri za Bongo, na hapa hapa utajifunza mambo mengi, na endelea kuburudika mtazamaji. Asante, bye bye.